Siri nne usizotakiwa kusema. Ni kweli kabisa ubinadamu unaomba ushirika katika sekta nyingi, na hii humpelekea mtu kukua kijamii. Usilolijua huweza kulijua kutoka kwa mwenzako. Hivyo ni muhimu sana kwa watu kuambiana baadhi ya mambo ili kuyapatia majibu sahihi na salama ya maswali ambayo yangeweza kututatiza hapo baadaye. Lakini mjukuu wangu, nataka leo nikupe siri nne ambazo unatakiwa kuwa nazo bila kuwafunulia watu wengine katika kuishi kwako. Jitahidi sana kuwa msiri kwa baadhi ya vitu, itakusaidia sana. Siri ya kwanza ni ndoto zako au malengo yako. Mjukuu, usiitazame dunia kwa namna uitazamavyo leo, maana yapo mambo mengi sana ambayo bado huyajui. Leo waweza kumwambia mtu malengo yako au ndoto zako, na kesho yakawa sababu ya wewe kutafutwa na kuuawa. Wengine waweza kupata nafasi ya kukudharau kupitia malengo au ndoto zako, na kuna wale wawezao kukatisha tamaa katika mipango yako. Kwa swala hili la kuweka siri kwenye ndoto zako, kuna aina tatu za watu. Moja ni watu wenye wivu, mbili ni watu wanaovunja moyo, na tatu ni watu watakao kudharau. Je, una uwezo wa kuwajua watu wote hawa duniani jinsi walivyo? Je, unamjua sawasawa huyo unayeenda kumwambia habari za mipango yako au ndoto zako? Kuwa macho, usije kujiweka kisu shingoni mwako mwenyewe ukawa mchawi wa maisha yako bila kutarajia. Hakuna kitu kikubwa kama ndoto au malengo yako. Wengi wanafeli maisha kwa kukosa ndoto au malengo, hivyo hakikisha unakuwa msiri kwenye sekta hii. Kama moyo wako una haja ya kutaka watu wengine wafahamu, basi waambie wasubiri tu, wataona kwa matendo. Acha matendo yaongee, acha matokeo yaseme sana kuliko kinywa chako, na hapo ndipo utakapokuwa mwanaume unayetegemewa hata na taifa lako. Punguza urefu wa mdomo. Waswahili husema punguza maneno, ongeza vitendo. Usisahau kwamba wenye fitina bado tunao duniani, maana makaburi bado hayajawamaliza. Mjukuu wangu, huu ni kuachiao ndio utajiri mkubwa kuliko yale mashamba yote utakayorithi kwangu, alisema babu. Usiseme na kila mtu ndoto zako, zisije kuishia mdomoni mwako tu. Siri ya pili ni hali ya uchumi wako. Unachopaswa kujua ni kwamba nguvu zako za kijamii zimekaa na zimefichwa kwenye uchumi wako. Kama uchumi wa mtu ukifahamika na watu wengi, yapo mambo makubwa matatu yaweza kujitokeza. Jambo la kwanza ni uadui kuongezeka, jambo la pili ni marafiki kuongezeka, na jambo la tatu ni marafiki kupungua. Kama kuna mtu aliyefikiri kuja kuwekeza kwako, aidha kuweka duka ili uwe msimamizi wa duka hilo au mambo mengine ambayo angetaka wewe uwe manager wa vitu hivyo, ila hali yako ya uchumi ikiwa wazi kama taarifa ya habari ya BBC, basi umekwisha. Maana watu wengi waogopa watu maskini kabisa, kwa kuhofia kwamba atamaliza mtaji na kuwafilisi. Kila tajiri analijua hili. Maskini wengi wapatapo pesa huanza kujiongezea wake wengi pamoja na pombe kuwa nyingi, yaani mambo ya aibu kabisa. Ndiyo maana na kuwasa leo, mjukuu wangu, ficha sana hali yako ya uchumi nyumbani mwako, usije kupitwa na baadhi ya fursa na bahati zako ulizowekewa na Muumba wako. Chunguza sana ni nani unayeongea naye, asije akageuka akawa adui yako siku za usoni. Ndiyo maana tunasema kuna ongezeko la maadui endapo utakuwa na pesa nyingi na huku unawaambia watu. Ndiyo, ni kweli kabisa. Kwa upande wa utajiri, watu wataona mali zako na hawatasubiri kuambiwa kuhusu utajiri wako. Lakini nachotaka ujue ni kwamba hesabu na idadi ya pesa zako sio tangazo. Hesabu na idadi ya kampuni unazowekeza isiwe tangazo kwa watu wengine. Ipo hivi, nguvu za mti hazipo kwenye matawi yake au kwenye idadi ya matunda tunayoyaona. Hapana. Nguvu ya mti zipo kwenye mizizi yake. Yaani, kwa lugha nyingine ni kwamba idadi ya pesa zako ndizo nguvu zako na hizo ndiyo mizizi yako. Kumbuka, mizizi haina asili ya kuonekana kwa nje, mara zote zenyewe hujificha kwa sehemu ya chini ya ardhi. Kwa hiyo, acha majani na matawi yaonekane kwa watu, ambavyo hulinganishwa na mali zako zinazoonekana kwa macho, ila wasijue mwanandani wako. Kama ikitokea wakawa na uwezo wa kujua una basi au meli ya kwenda mikoa na nchi zingine, ni sawa tu, ila wasifikie hatua ya kuambiwa na wewe mali zingine zilizo mbali ambazo hawazijui. Mjukuu wangu, nasema tena, uwe msiri. Haya ni kupayo ni mausia yangu yatakayotengeneza afya ya akili zako, maana wengi yamewashinda na kufeli maishani kwa sababu akili zao nyingi hazina afya. Siri ya tatu ni taarifa kuhusiana na mahusiano yako.
Hili pia ni muhimu sana. Nimekutana na watu wengi sana ambao taarifa zao za kimahusiano wanaziweka wazi mno, utafikiri ni gazeti la habari. Hapa ninazungumzia maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza ni mahusiano yako na mke wako au mpenzi wako. Fanya mambo mengine ila usiweke hadharani taarifa za mahusiano yako na mwenza wako, maana wapo wanaosubiri muharibikiwe waokote wao. Unakuta taarifa hizo hizo unazotawanya unazikuta kesho kwa jirani ambayo hukumwambia kabisa, na baadaye unajiuliza ni nani kazifikisha hapo? Kumbe ni wewe mwenyewe uliyezifikisha hapo pasipo kujua. Binadamu huwa tuna tabia ya kutaka watu watuone kama tuna taarifa za watu wengi sana, hivyo huwapelekea kuongea popote ili kukubalika kuwa kila kitu chako wanakijua. Mbaya zaidi, unakuta wao wana taarifa zao kutokana na wanachokipitia, lakini hawawezi kukuambia kabisa. Na kama ikitokea wamekuambia, basi elewa kuwa umepewa yale ya juu juu tu. Eneo la pili ni kutokutoa taarifa za watu unaodili nao, yani connection zako na network zako, ili kufikia hapo utakapofika. Maana unaweza kuzungukwa na wakawageukia wao na wakaanza business nao, kwa sababu watu hao hujipendekeza mno na kutaka kukuchafua kwa wale unaosuka nao dile. Yani kona zako za mahangaiko ya pesa na mafanikio yako usimwambie kila mtu. Wakipata namba ya simu ya huko uendapo na wakawa na wivu na wewe, basi umekwisha. Siri ya nne na ya mwisho ni madhaifu yako binafsi. Madhaifu yako ni nguvu zako kwa wale wasiokujua. Hivyo kuwa msiri kwa madhaifu yako, maana hata hao unaotaka kuambia kuhusu madhaifu yako, hata wao wanaya kwao. Usiwaone hivyo kwamba ni waungwana. Wenzako hufa na yao, ila wewe unaweka wazi na kutapanya siri zako kwa kufikiri kwamba ndiye utapata msaada na kutatua shida zako, kumbe sivyo. Mjukuu wangu, utajiuza usipokuwa makini. Ila usijali, leo nitakufunulia dawa ya kutibu na kuficha madhaifu yako. Naam, ndugu mtazamaji, kumbuka kujiunga kwa kusubscribe hapa na kuweka alama ya kengele ili kuwe wa kwanza kupata vinavyo vinono kwenye Hekima Group. Pia usiwe mchoyo, unaweza kushare ujumbe huu na watu wengine. Sasa madhaifu yana dawa yake, na mtu hasikutaabishe kwa swala la madhaifu yako. Jambo la kwanza ili kuyatibu ni kuyafahamu au kuyagundua. Usipojua ya kwamba huu ni udhaifu wangu, uweze kushughulika nao. Jambo la pili ni kupanga mbinu za kushughulika huo udhaifu. Kwa namna hii, kila mapungufu yako yatakuwa na majibu kwako. Wengi hufikiri kwamba kusemasema ndiyo suluhu namba moja. Hapana. Watu wengi wakianza kuongelea kuhusu madhaifu yako, baada ya wewe kuambia, moyoni mwako kutakuwa na hali ya kuhalalisha jambo hilo na kulifanya kuwa sehemu ya maisha yako. Angalia lisije kuwa mada ya vijiweni hapo mtaani kwenu. Mjukuu wangu, uwe msiri. Natumai kuna kitu kikubwa sana utakuwa umejifunza. Tukutane wakati mwingine. See you then.